Watu mazao yao yamepokelewa, yameuzwa, hawajalipwa. AMCOS mnafahamu kuna zaidi ya milioni 20 za watu wanadai na mazao yameshalipwa, yameshauzwa. Inakuwaje? Mazao yameuzwa, mkulima hana, lakini kulipwa pia hajalipwa. Haya hatuwezi kuyavumilia. Haya hatuwezi kuyafumbia macho. Tujue vizuri mfumo unafanyaje kazi, tujue na haki na wajibu wa kila mtu, kwa sababu atakayekuja kuchukia ni mwananchi, na akichukia mwananchi kwa kutopata haki yake, serikali haifanyi kazi. Na kama serikali haifanyi kazi, atachukiwa yule mtendaji mkuu kabisa kwenye serikali hiyo, naye si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatupo tayari kushuhudia hilo linatendeka. Wito wangu kwenu watendaji wote, tulinde, tuheshimu na tuthamini haki za watu wetu. Ambaye anapaswa kupewa haki yake aipate haki yake kwa muda na aipate haki yake kama ilivyo. Wanafalsafa wanasema haki inayocheleweshwa ni haki inayonyang'anywa. Unakaaje na hela ya mtu kwa mwaka mzima? Hakuna sababu. Itaonekana stakabadhi za ghala hazifanyi vizuri, itaonekana ofisi ya mrajisi haifanyi vizuri, itaonekana mrajisi haifanyi vizuri. Na yule mdogo kule anavyolalamika, yale malalamiko yake yanakwenda mbali. Unaweza kukuta mtu anahitaji 200,000, anahitaji 50,000. Hiyo 50,000 ndio ya kumfanya akatibiwe, hiyo 50,000 ndio ya kumpeleka shule, hiyo 50,000 ndio ya kusafiria, mwisho zaidi hiyo 50,000 ndio ya kupatia tena pembejeo akazalisha tena kesho. Hatuwezi kuvumilia, hatuwezi kufumbia macho vitendo vya kunyanyasa wananchi kwa kutokuwapa haki zao ndani ya muda unaostahili. Hilo ni la kwanza. Lakini mbili, tuwe na uwazi, na haya mawili yakipatikana yanapelekea uwajibikaji. AMCOS atajua SACCOS inafanya nini, ghalani kuna nini, ni nini role ya mwendesha ghala, ni nini role ya TMX, ni nini role ya stakabadhi za ghala. Atajua ni nini role ya Wizara ya Kilimo, ni nini role ya Wizara ya TAMISEMI, lakini mwisho kabisa ni nini role ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Tunajenga nyumba moja, tunamtumikia mtu mmoja. Haiwezekani halmashauri anaweka tozo, anakwenda Wizara ya Kilimo anaweka tozo, inakwenda Wizara ya Viwanda na Biashara inaweka tozo. Haiwezekani. Tunajenga nyumba moja, tunatumikia mtu mmoja. Ni lazima tuwe na coordinated government. Kinachozungumzwa na A kizungumzwe na B, kizungumzwe na C, ikiwa wote ni watendaji wa serikali. Unakwenda barabarani unakuta geti, nini ushuru? Unaenda hatua mbili geti, nini ushuru? Unaenda hatua tatu geti, nini ushuru? Wa nini? Kwa kuwa unasafirisha, unakatiza kwenye halmashauri tano, lazima kila halmashauri ipate ushuru wake. Ushuru upo kwa mujibu wa sheria, lakini sisi watendaji ni lazima tuweke mazingira wezeshi ili wafanyabiashara wetu waweze, moja, kutekeleza sheria; mbili, halmashauri zipate mapato bila usumbufu wa namna yoyote ile. Na kwa kuwa sheria ni zetu, kanuni ni zetu, ni lazima zile ambazo zinaleta kero na usumbufu tuziondoe, na ndiyo maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mna dhamana ya kusimamia uwekezaji viwanda na biashara, basi nendeni mkatekeleze pasi na kuweka urasimu, mlolongo usiokuwa na sababu. Nendeni mkatekeleze, na kama kuna sheria yoyote tayari tuna kibali cha kuirekebisha sheria hiyo. Kama kuna kanuni yoyote inayoleta usumbufu na ukakasi, tupo tayari Kuiondoa sheria hiyo. Hivyo waheshimiwa sana mliopo mbele yangu leo hii, kila mmoja kwenye sekta yake ana kikwazo chochote cha kibiashara, cha kiuwekezaji au cha kuendeleza viwanda, ninamkaribisha muda na saa yoyote atuwasilishie ili tuondoe tatizo hilo. Ndugu zangu washiriki, Dr. Ashatu katika semina hii anawatakia mambo kadhaa, lakini kubwa ni kujua wajibu na majukumu ya kila mmoja. Baada ya kuuelewa mfumo wa stakabadhi za ghala, utaelewa kwamba yale mazao siyo ya kwako na yale mazao siyo ya mfanyabiashara, yale ni mazao ya mkulima. Yakiingia ghalani, kuwe na utaratibu mzuri wa kuyapokea, kuwe na utaratibu mzuri wa kuyahifadhi, lakini mwisho wa siku kuwe na utaratibu mzuri wa mkulima kupata haki yake, na haki ya mkulima ambayo ni malipo inapaswa ipatikane kwa muda. Kusubiri malipo yake kwa muda mrefu ni hatari sana katika kuendesha maghala nchini Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wote mliopo hapa ndani, nikupongeze kwa kuahidi kurudi pale tulipotoka, lakini ukweli pale hapako sawa. Mwenyekiti wa halmashauri analitambua hilo na baadhi ya viongozi mnajua.